Eneo la kwanza ambalo naamini linapaswa kufanyiwa kazi ni ukaguzi wa kinga na tahadhari kwenye maeneo mbalimbali. Nimefurahishwa sana na ushiriki wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye miradi ya kimkakati ya serikali, ikiwemo ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere la kuzalisha umeme, lakini pia bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda hadi Chongoleani kule Tanga. Lakini bado kuna mapungufu katika kufanya ukaguzi wa mara kwa mara na hata kusoma ramani za majengo na kutoa ushauri katika maeneo ya makazi ya watu. Kwa mfano, hivi sasa hapa Dar es Salaam tunashuhudia ongezeko kubwa la vituo vya mafuta karibu na makazi ya watu, na hili linaonekana pia katika miji yetu mingine. Na sina hakika kama kweli kaguzi na tathmini za kina zilifanyika kabla ya vituo hivi kujengwa. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwenu, hakikisheni taratibu za kisheria zinafuatwa na ukaguzi husika unafanyika. Tusisubiri majanga yatokee ndipo tuanze kutafuta mchawi. Aidha, kutokana na kukua kwa miji yetu kwa kasi, na mmesema kuna changamoto ya vituo vya maji ambavyo ni muhimu sana yanapotokea majanga ya moto katika maeneo hayo. Sasa ili kuinusuru miji yetu, ninaitaka wizara yako, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mshirikiane na Wizara ya Maji pamoja na taasisi nyingine husika kuhakikisha miradi ya maji katika miji inahusisha ufunguaji wa vituo vya maji na kuhakikisha vinakuwa na maji wakati wote kama tahadhari iwapo majanga ya moto yatatokea. Eneo la pili ni upatikanaji wa huduma kwa wakati. Kumekuwa na malalamiko mengi ya wananchi kuhusu Jeshi la Zimamoto kuchelewa kufika katika matukio kwa ajili ya kutoa huduma ya uokoaji. Na naamini hili linatokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vituo vya zimamoto na uokoaji kuwa mbali na maeneo ya matukio. Sasa leo nimefurahia sana zoezi ambalo mmenionyesha nilipofika hapa. Kwa kweli wale vijana ni hodari. Ninawapongeza kwa dhati na nimefurahi zaidi kuona mwanamama hodari akiwa mmoja wa wale askari. Hongera sana mama, naamini wako wengi wa aina yako. Sasa ninapenda kuielekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mshirikiane na mamlaka za mikoa na serikali za mitaa kutenga maeneo kwa ajili ya kujenga vituo zaidi. Kwa upande wa serikali kuu, dhamira yetu ni kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo katika wilaya zote nchini ili tuweze kuhakikisha huduma hizi zinapatikana kwa wakati na kuzuia athari zaidi. Aidha, sababu nyingine ambayo inapelekea jeshi letu kutofanya kazi yake kwa ufanisi na kwa wakati ni ujenzi holela wa makazi. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha tena Wizara ya Ardhi na mamlaka zote zinazohusika kuendelea kudhibiti ujenzi holela ili kuhakikisha maeneo ya makazi yanakuwa na barabara za kuliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kwa wakati, na hususan wakati wa dharura. Eneo la tatu ni utoaji wa elimu kwa umma. Wote tunafahamu kuwa elimu kwa umma ni muhimu katika kuhakikisha wananchi wote wanaelewa vyema namna ya kujikinga na kuchukua tahadhari ya majanga mbalimbali.
Kwa naomba kusisitiza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweka msukumo zaidi kutoa mafunzo ya uokoaji mara kwa mara kwa taasisi mbalimbali na kwa jamii, ikiwemo shule, masoko, hospitali, taasisi za umma na zile zisizo za kiserikali. Tumieni televisheni, redio, magazeti, majarida na hata mitandao ya kijamii katika kutoa elimu ya uokoaji ili tujikinge na majanga. Tuchukue tahadhari kabla ya hatari. Lakini vile vile napenda nisisitize kwako Kamishna Jenerali, mafunzo ya askari wa jeshi letu la zimamoto na uokoaji, na haya yaelekezwe pia kwenye majanga katika sekta ya madini, usafirishaji wa majini, angani, barabarani, lakini hata kwenye hifadhi zetu na viwandani. Eneo la nne na la mwisho ni kuhusu matumizi ya teknolojia. Katika dunia ya sasa ni wazi kabisa hatuna budi kwenda na wakati na kutumia mifumo ya teknolojia ikiwemo teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika kutatua changamoto mbalimbali kwa wananchi. Hivyo ni muhimu jeshi lijielekeze kuweka mifumo ya TEHAMA ambayo itawezesha kutoa huduma za kimtandao katika ofisi za zimamoto ili kuharakisha na kurahisisha mawasiliano kwa wananchi na kuwezesha utoaji wa huduma haraka zaidi. Sasa ninawapongeza kwa hatua nzuri mliofikia kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani. Lakini hakikisheni mifumo ya kielektroniki katika kukusanya maduhuli ya serikali. Nafikiri kwa Kizaramo mnaita Fire Safety Inspection Revenue Management System. Muhakikishe mfumo huu unatumika ipasavyo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nimefurahia taarifa yako, lakini endeleeni kusimamia matumizi ya fedha za wananchi hawa katika zinazotumika katika utekelezaji wa miradi, na msisite kabisa kuwawajibisha wanaoturudisha nyuma. Lakini msionee watu. Tumieni sheria, taratibu na kanuni za uendeshaji wa jeshi letu hili katika kuwawajibisha wote wanaohusika kupora fedha za umma. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu wana Dar es Salaam, wageni waalikwa wote, ninapenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwapongeza tena Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupata kituo hiki kikubwa cha zimamoto na uokoaji hapa Dar es Salaam. Ni matumaini yangu kuwa uwepo wa kituo hiki sasa utaongeza ufanisi zaidi katika kutekeleza majukumu yenu ya kuwahudumia wana Dar es Salaam, ya kuwahudumia Wanatemeke. Ninawasihi sana mkatunze na kulinda miundombinu iliyopo. Ninawasihi tena viongozi na askari wa jeshi letu hili kutunza vifaa ambavyo vina gharama kubwa ambavyo mmenionyesha humo ndani. Ninawatakia kila laheri katika utendaji wenu, na napenda kuwahakikishia tena kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mama shupavu, itaendelea kuwaunga mkono na kuboresha mazingira yenu ya kazi kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.
Na naomba pia niwahakikishie kwamba salamu ambazo mmenituma kupitia kwako Mheshimiwa Waziri kuhusu Mheshimiwa Rais, ikimpendeza na akapata nafasi kuzindua miradi yenu mingi ambayo imekamilika, lakini pia shukurani kwa dhamira yake ya kuhakikisha kuwa jeshi hili la zimamoto na uokoaji linakuwa jeshi la kisasa kabisa. Lakini sijasahau salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mtemvu kuliangalia jeshi la zimamoto, na kama nilivyoahidi nikuhakikishie kabisa, mimi nikiwa msaidizi wake ninafahamu dhamira na hatua ambazo anachukua kuliimarisha jeshi hili. Lile la mradi wa Dar es Salaam DMDP umesema vema, na mimi ni mwana Dar es Salaam, kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tutazingatia. Lakini pia Mheshimiwa Mama Mahiri, mbunge wa Temeke, nimesikia pia yale ambayo umenituma kama salamu kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia uongozi wa mkoa, nadhani majibu mengine umeyasikia kuhusu vituo vingine vya zimamoto na uokoaji Dar es Salaam, lakini na sehemu mbalimbali za nchi yetu. Dar es Salaam oye! Temeke oye! Sasa baada ya kusema haya, napenda kwa heshima kubwa kutamka kuwa kituo kikuu cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Shukurani na salamu zetu na pongezi kwa Mheshimiwa Rais ya jinsi ambavyo ameamua kusherehekea sikukuu hizi za Muungano kwa utaratibu huu mpya, utaratibu ambao unafanya tuje kufungua miradi ya maendeleo, kwa sababu inaleta tafsiri halisi ya muungano huu. Muungano huu katika moja ya dhamira yake kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kwa haraka zaidi, kwa sababu tukiungana tukiwa wamoja, wahenga wanasema umoja ni nguvu, na matunda yote ya mafanikio ya nchi hii yamechangiwa na umoja wetu na udugu wetu, mshikamano wetu, ushirikiano wetu, na ushahidi upo. Mama Samia Suluhu Hassan anayofanya ni makubwa, lakini ni tunda la umoja huu, mshikamano huu. Leo tungempata wapi Mama Samia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tungepata wapi ya maendeleo kama ingekuwa waasisi wa taifa hili hawakuona mbali wakasema tuungane? Hata mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi sijui watu hawajui, lakini baba yangu mzazi na yeye vile vile asili yake ni huku. Kwa hiyo umoja ni ndugu, na hii ni ishara kwamba udugu huu, muungano huu ni muungano wa kidugu, na ndio maana waasisi wa taifa hili walikuwa wakali kweli. Mwalimu Nyerere na hata Mzee Karume, ukicheza cheza na muungano walikuwa na ukali kweli kweli, kwa sababu wanafahamu walipopambania ukombozi wa nchi hii, wanafahamu udugu huu hata kabla wakoloni hawajaja katika maeneo haya, wanafahamu hata baada ya wakoloni walipokuja wakaanza kugawa haya mipaka kama keki, wanafahamu historia ya nchi hii ilivyo. Sijui kama vijana sasa hivi wanajua kama zamani Zanzibar, ukizungumza Zanzibar huzungumzii kisiwa cha Unguja na Pemba, ni ukanda wa Afrika Mashariki wote, kuanzia kule sijui Somali kule mpaka Msumbiji kwenda huko bara. Sasa sisi ni wamoja. Kwa kilichofanyika na ndio mwelekeo hata waasisi wao wakasema tuelekee kwenye kuunganisha Afrika Mashariki, kuunganisha bara la Afrika. Kwa sisi Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha tunarithisha vizazi vyetu muungano huu. Tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Kwa kuweka staili hii mpya ambayo itapeleka ujumbe mzuri sana kwa vijana, kuonesha kwamba muungano huu ni matumaini ya maisha yao ya baadaye na fursa mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yao na nchi yetu kwa jumla yake pamoja na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe, lakini nieleze jambo moja la mwisho, hili la mwisho kabisa, kwa jeshi la kisasa. Kamishna Jenerali amezungumza, amesema mkopo wa dola, jana nilisema euro lakini dola, ninaomba nirekebishe Hansard ile juzi nilichanganya, kuna euro milioni 4.9 na kuna dola milioni 100. Inakwenda kufanya jeshi la zimamoto Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni jeshi la aina yake, kuanzia uwezo wa kuokoa kwenye anga, uwezo wa kuokoa kwenye maji, uwezo wa kuokoa katika nchi kavu. Mambo ni mengi Mheshimiwa mgeni rasmi.
Hali ya upatikanaji wa huduma za zimamoto na uokoaji nchini. Jitihada za kusogeza huduma za zimamoto na uokoaji nchini kwa wananchi zinaendelea, ambapo katika mwaka huu wa fedha jeshi litajenga vituo katika mikoa 7. Mikoa hiyo ni Manyara, Simiyu, Geita, Kagera, Njombe, Katavi na Songwe. Tunaishukuru sana serikali kwa kutupatia fedha za ujenzi wa vituo hivyo kwa lengo la kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma za zimamoto na uokoaji kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa kuboresha huduma za uokoaji majini, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na wakufunzi kutoka nchini Ujerumani limetoa mafunzo ya uokoaji majini kwa maafisa na askari 27 waliofuzu katika ngazi za uzamiaji, uogeleaji na uokoaji, yani rescue swimming, na wengine walifuzu katika uogeleaji. Vilevile Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefanya makubaliano na kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar ili kutoa mafunzo ya awali kwa askari wapya wa uokoaji majini. Makazi ya maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia kuwa makazi ya maafisa na askari ni swala muhimu ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ari, jeshi limefanya jitihada za kupata viwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Aidha, napenda kuishukuru serikali kwa kulipatia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji shilingi bilioni 3 38 milioni 634,800 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa majengo 6 kati ya 8 ya ghorofa. Ujenzi huu unaendelea katika eneo la Kikombo jijini Dodoma, ambapo kila jengo litachukua familia 10 za askari. Kadhalika, katika mwaka wa fedha 23/24 serikali imetenga shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa majengo mawili yaliyobaki ya mradi huo. Aidha, kiasi cha shilingi 400 milioni kimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za makazi ya askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepata mafanikio mengi. Kwa uchache ikiwa ni pamoja na kuajiri askari wapya 479, kupandisha vyeo maafisa na askari 1118 na kutoa mafunzo kwa maafisa na askari 1168. Kukusanya kiasi cha shilingi 18 bilioni 871 milioni 478,935 na senti 94 ikiwa ni mapato ya serikali yasiyo ya kodi. Kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye miradi ya kimkakati ya serikali Ya ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanga. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, zipo baadhi ya changamoto zinazolikabili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Baadhi ya changamoto hizo ni: moja, uhaba wa vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya utoaji wa huduma. Mbili, uchache wa vituo vya zimamoto na uokoaji nchini. Tatu, uchache wa maafisa na askari kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya jeshi. Nne, ujenzi holela katika maeneo mengi hasa mijini unaosababisha askari kutofika kwa urahisi wakati wa dharura za moto na majanga mengine, na uchache wa sehemu maalum za kujazia maji ya kuzima moto katika maeneo mengi hasa mijini na uchakavu wa sehemu zilizopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto nilizozitaja, naomba kutoa shukrani kwa serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada ambazo zimekuwa zikichukuliwa ili kuhakikisha kuwa changamoto zinazolikabili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zinapata ufumbuzi. Hii ni pamoja na ununuzi wa boti mbili za uokoaji majini. Serikali imeliwezesha jeshi kupata mkopo wa masharti nafuu wa euro milioni 4.9 kutoka serikali ya Austria kwa ajili ya ununuzi wa magari 12 ya kuzima moto, yakiwemo magari mawili ya ngazi kwa ajili ya majengo marefu. Tatu, jeshi kuwezeshwa kukamilisha ujenzi wa vituo vya zimamoto na uokoaji Chamwino na Nzuguni jijini Dodoma, pamoja na kituo hiki ambacho unakifungua leo. Tano, mazungumzo yanayoendelea yatakolipatia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji vitendea kazi vyenye thamani ya dola za Kimarekani 100 milioni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kituo hiki kikuu cha zimamoto na uokoaji Dar es Salaam. Naomba sasa niwasilishe taarifa ujenzi wa kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili ulianza mwaka 2010 kwa kutumia mkandarasi. Jengo hili lilitarajiwa kuwa ofisi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kabla ya serikali kuhamia Dodoma. Jengo lilipandishwa hadi kufikia ghorofa ya tatu na lilikuwa limegharimu shilingi bilioni 1,696,287,613 na senti 72 kwa wakati huo. Mwezi Juni 2021 serikali ilipatia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kiasi cha shilingi bilioni 2,397,178,675 na senti 40 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa ghorofa tatu zilizokuwa zimepandishwa ili litumike kama kituo kikuu cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam. Ujenzi ulifanyika kwa kutumia utaratibu wa force account na ulikamilika Oktoba 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kimegharimu shilingi bilioni 4 93,466,289 na senti 12 na kinajumuisha majengo matatu, yaani jengo la utawala lenye ghorofa tatu, jengo la kuegesha magari mawili ya kuzima moto na jengo la mazoezi ya askari lenye sakafu 4. Pia ujenzi huo umejumuisha uwekaji wa tanki la maji safi na mifumo ya tehama kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki utakachokifungua siku ya leo ni mwendelezo wa ujenzi wa vituo katika maeneo mengine hapa nchini. Aidha, naomba nitumie fursa hii tena kuwakumbusha wananchi kuzingatia ushauri wa kitaalamu unaotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kudhibiti na kukabiliana na majanga ya moto pamoja na majanga mengine. Vilevile, wananchi watoe taarifa mapema kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba ya dharura 114 au watumie njia nyingine yoyote ya haraka pindi matukio ya dharura Yanapotokea ili waweze kupata msaada.